Kuniweka hapo chini, anataka kunilalisha chini. Sasa akienda kunishika alikuwa anarudi nyuma. Na hiyo time mimi naomba kimoyo moyo, wala sikuwa na concentrate kubishana naye juu niliona hapo mahali niko, hata nikipiga nduru nifanye nini, watu wako na
Mm.
Hakuna mwenye atakusaidia.
visu, wako na nini, hakuna mtu anaweza akanisaidia.
Jesus.
So nilikuwa nimelalishwa chini, anakuja kunidunga hivi, kisu ilidunga chini.
Mm. Mm. Kuna Mungu mbinguni.
The power of God, that one is.
Yeah. Hmm.
Well, I'm very sorry, Angie.
Umepitia mambo.
Kujeni mpate solution kwa Angie B. Mapenzi ya siku hizi mengi ni ya kudanganyana.
Hello, hello, beautiful and handsome angels. Hope you're doing good. I'm also doing good. And of course, my good name is Angie B. And thank you so much for the turning subscribers. Let's come back to watch my videos. And for the new subscribers, kindly remember to subscribe. So guys, umeona vile leo imekuwa, ijakuwa rahisi kwangu. And first of all, I want to thank God and thank Dr. Ann for everything that ameweza kunisaidia. To be very sincere guys, leo niliona like ni ile siku nilikuwa naenda kukufa. I even prayed. Yani niliomba ile maombi ya mwisho. Sijui kama umeshaifikia hiyo situation, like unaambia Mungu akukubali tu kwa kingdom yake, ukuje huko uimbe na malaika na magharibi ya hizo vitu zote. So ilikuwa hivi guys, ndio ifikia hapo because nimeona ni vizuri ni share what happened mpaka ikafikia mimi kuwa kidnap na James. Kuna one of the kidnappers alikuja akaniambia kuwa anataka tukuje tuongee mambo ya kuendea sister yake kutoka airport, mwenye alikuwa anatoka Canada. Nikamwambia ni sawa. So tulikuwa kupanga ndamwendea lini, time gani and all of that. So mimi vile nilifika pale, time tumekaa tu hivi chini, alinipeleka mahali kuna kaa fishy fishy. So I was just wondering hapa ni wapi amenipeleka. Unajua I called daktari akupick call juu mimi huwa namuuliza before niende huko. So
Haki sikuweza kushika simu, nilikuwa busy na kazi nyingine, na after that na nilifikiria utatuma message, nipate message na wewe sijui ulisahau kutuma message juu hukunitumia message.
Yeah, nilisahau juu najua wangu napatikananga mostly maybe WhatsApp, nikasahau.
Mm.
Naelewa, sijui nini ilikuwa imenishika. I don't understand, hata nitoke in a rush kwa nyumba tu.
Mm.
So ile nilifika hapo kunipeleka hiyo place, mimi nikaanza kumuuliza hapa ni wapi umenipeleka na mbona kuna kaa kuna watu. Kidogo nasikia mtu amenifunika mapua.
Mm.
Kusikia mtu amenifunika mapua, kutoka hapo ndo nimejipata kwa bush.
Shit.
Bush yenyewe yani
Walikusafirisha na hiyo gari yenye walikuwa nayo.
nilikuwa mzee, sijui ilikuwa KCZ, sijui nini.
Mm.
Kufika hapo mtu wa kwanza naona ni James, anacheka. Ananiambia, "Angie, I told you never to play with me. Now you are going to pay kwa kitu nimefanya. You took everything from me, mkapea Becky." So nikamwambia mimi hakuna kitu yako niko nayo. Kama kuna mtu nafai kuwa unauliza ni Becky, and whatever Becky amepata ni yake. Na daktari alisaidia Becky kupata juu ilikuwa mali yake, amesweat ndiye akaweza kuipata. So mimi nimefanya nini hapo wrong? Akaniambia hata nilikukatia ukakataa, ungekubali tukae na wewe, tungeenda far, nipe daktari hiyo 1 million. Nikamwambia we can never do that because we do work which is righteous.
Yeah.
So after hapo ndio ananiambia ndakuua, kwanza ndakurape. Nikimaliza kukurape nipe mwenzangu akurape.
Jesus Christ.
Mwenzangu akimaliza kukurape tutakurusha pale chini, tutakata kiungo moja baada ya ingine. Jesus.
Na niliwaambia juu venye niliingia katika line yangu ya maombi, niliona vile walikuwa wamepanga wakuue, wakishamaliza kukurape, wakupige, wakuue na watupe hiyo mwili yako kwa hiyo mto.
Yeah, daktari alisema.
Juu hiyo ndio ilikuwa plani yao. Niliona tu katika roho aliniongoza na akaweza kunionyesha hayo yote.
Mimi nilijiuliza, nilisema, mbona James aende to an extent of kidnapping Angie? Na Angie hana chochote. Angie alikuwa tu ananisaidia. Na Angie pia hajafanya kitu. Mimi ndio ni mwenye mali, mwenye kila kitu. Mbona asinifuate mimi? Mbona bado ananiacha? Anaenda kufuatana na Angie. Mbona?
Hiyo jambo imenikasirisha sana na ndio maana unaona mimi hata sijakuwa na utu ati niweze kuambia ati wale magaidi wamwache ama nini. Juu nimekasirika, wacha pia yeye aweze kupata hiyo adhabu yenye hayo mambo yenye alikuwa anataka Angie aweze kuyapata. Wacha yeye sasa yamkabidhi yeye mwenyewe.
Na aweze kujua vile atajitoa mahali pale juu hiyo ni wazo mbaya sana ambayo aliweza kuwaza na kuona alifanya. Hicho hata ni kitendo cha unyama.
James hajafanya poa.
So after hapo
Usilie. Bora tu Mungu amekuokoa na amekutoa katika hiyo hali.
Angie, nyamaza.
We shukuru tu Mungu.
I'm sorry.
Najua tu unaumika kwa roho yako, lakini Mungu at least ameweza kukuzuilia na at least ushukuru Mungu juu hukujua kama hiyo kinga yenye ulikuwa umepewa ama imekuwa ikikuzuilia na mambo mengi, na pia ndio imeweza kukupigania mpaka the last minute, na the last minute umekuwa wewe ndiye the winner.
nikaanza kuomba kimoyomoyo, nikiambia Mungu, God, I've not done anything wrong. Asikize tu maombi yangu because niko na bado maisha, I have kids to look after, I have my parents. And I pray to God. Nikamwambia asiniache namna hiyo.
Lakini Mungu hajakuacha,
I was almost dying.
amekuwa upande wako.
I was almost dying, but
Lakini yeah, I can understand your situation, but Mungu amekupigania.
hapo ndio James ndio akaanza kunivuruta koti, hata alinivuruta wig na nguvu, hadi kuna nywele zangu zimeng'oka hapa.
Mm,
Hapa mbele. Wigi ikatoka, piu, akachukua koti yangu nilikuwa nimevaa akavurutanisha, anaanza kuniweka hapo chini, anataka kunilalisha chini.
mm,
Sasa akienda kunishika alikuwa anarudi nyuma. Na hiyo time mimi naomba kimoyo moyo, hata sikuwa na concentrate kubishana naye juu niliona hapo mahali niko, hata nikipiga nduru nifanye nini, watu wako na
mm,
Hakuna mwenye atakusaidia.
visu, wako na nini, hakuna mtu anaweza akanisaidia.
Jesus.
So nilikuwa tu nimesema whatever they are going to tell me nitafanya tu because I don't have any option than to do whatever they want.
mm. Utafanya. Mm, mm,
So ndio ananilalisha chini, akijaribu kwenda kunifungua, kwanza alinilalisha chini, akafungua zip, akatoa kitu yake. Sasa vile alitoa kitu yake, akienda kunifungua hivi nguo, anapata amerudi nyuma, wote wanarudi nyuma, wote wanarudi nyuma. Aya, kidogo kidogo sijui akakuwa wamechanganyikiwa, wakaamua kuniingiza sasa hapo ndani. Mara kwanza tulikuwa somewhere hapo nje mahali umepata kwa hapo mahali hao watu wengine walikuwa wamesimama.
mm, mm,
Wakaniingiza hapo ndani. Kuniingiza hapo ndani akanitoa kwanza hii blouse. Aling'ang'ana hii blouse akianguka akirudi, na mimi tu niko kwa maombi nikiimbia Mungu.
mm. Unaomba kimoyomoyo.
Ya, naomba kimoyomoyo nikiambia Mungu asinisahau.
Mm,
Vile alitoa hii blouse akataka kuanza kunishika. Akienda kunishika alikuwa anarudi kama mtu anapigwa na shock.
mm.
Unamuona anarudi nyuma kabisa, anapiga nduru.
Na ni juu pia mimi hata vile wakianzia mambo yao na wakikuweka katika ile gari, venye nilikuja roa, venye roa alinielekeza kwamba umekuwa kidnapped, niliweza kusimamisha mambo yao yote na ikakuwa hakuna jambo yenye ilikuwa iku happen, na ndio maana niliweza kuharakisha Beki na Simba ndo tuweze kufika mahali pale, lakini pia nilikuwa nimesimamisha mipango yao yote, na vile tuliweza kufika hapo pia nikawafunga akili zao, ndiposa tuweze kushuhudia mambo ambayo walikuwa wanafanya pale, na niliwafunga akili zao ikakuwa hata wao wenyewe hawatufahamu ama tuko mahali pale. Mm,
But daktari, yani guy, Jesus Christ. Yani hao wanaume walikuwa wanajaribu kunitoa nguo inashindikana.
mm,
Anajaribu hata ni kama mwenye anataka kunikiss inashindikana kabisa, mpaka wanaanza kuulizana maswali, what is going on?
mm,
Na mimi niko tu hapo naomba, naomba, hadi walikuwa wanajaribu kunikataza kuomba. Mimi nikamwambia siwezi acha kuomba Mungu.
mm,
Haya, sasa vile aliona haiwezekani, akaambia yule demu alikuwa amevaa sijui ni kofia black na viatu za black.
mm.
Akamwambia achukue kisu anidunge kwa tumbo.
What?
Wa?
Yaani hapo nilitetemeka mpaka nguvu ikaniishia kwa mwili.
Mm,
But nikazidi kuomba.
mm,
Nikazidi kuita Mungu. Nikamwambia Mungu, kama unajua mimi ni mtoto wako na sijawahi kukosea, usikubali. Huyo demu akateleza kugonga hivi kisu kwa tumbo yangu, kisu ilidunga kando, daktari.
What?
Unajua niliona, yani niliona like yeah, kisu ilidunga kando.
mm. Mungu anakupigania life like in real. Mm,
Like I'm telling something yenye mimi nimeona na macho yangu, si kitu nimeambiwa na mtu. Huyo msichana alikuwa amekuja hivi, si nilikuwa nimelalishwa chini.
mm, mm.
Anakuja kunidunga hivi, kisu ilidunga chini.
Kuna Mungu mbinguni.
The power of God, that one is.
Yeah. Mm.
Well, I'm very sorry, Angie.
Umepitia mambo makuu.
Na haya yote Angie amepitia ni kwa ajili tu yangu.
Ni kwa ajili yako.
Ee Mungu wangu.
Lakini tu mimi hata James akikuja kunitafuta niweze kumsaidia, mi sitaki kujua kwenye atafikishana na hao watu, lakini iwapo tu watamwacha katika hali gani, mimi siyuko tayari kumsaidia.
Walai kitu ingefanyikia Angie.
Wacha hata wamwangamize na huko juu. Sasa mtu kama huyo si mtu wa kusaidia juu bado ataendelea na kudhulumu watu wengine.
Kitu ingefanyikia Angie.
Na hiyo ndio maana hata bradhake alisema hiyo familia hawawezi badilika.
Ee Mungu wangu, ningesema nini?
Juu alikuwa anajiongelesha hapa ni kama hata yeye ametokana na hayo mambo, lakini ndio maana Simba alisema hao watu wanaongea tu kwa mdomo lakini hawawezi badilika.
Hey, Jesus Christ.
So vile alidunga kisu kando, daktari, imagine huyo mwana au kijana kingine kalikuwa hapo kaliweza kubaka James nyuma kwa makalio.
Mm, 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 mm.
What?
He, vile ilishinda kunibaka, sijui walichanganyikiwa, alimbaka nyuma
Ndio maana niliwaambia,
Woi, shit.
hapo hapo,
kulingana na vile Roho alikuwa amenielekeza, niliwaambia wanajaribu kumbaka lakini naona wanabakana wao
Oh.
alimbaka
wenyewe.
Huh?
daktari,
Hiyo ni jambo hata Roho aliweza kuniongoza na akanifahamisha pia.
Yeah, ulituambia.
Nilikwambia wanajaribu kumrepu lakini watajirepu wao wenyewe.
Sasa akabaka James nyuma. Jesus Christ, this world is over.
akambaka nyuma. James alikuwa analia,
Hey, it's over.
Mm,
akamshika. Unajua wasichana walikuja wakashika James mkono mkono, mwingine miguu miguu.
mm,
Unajua mimi
mm,
Oh, that guy disgust me.
nilikuwa tu hapo kando bado naendelea kuomba, akabwaka nyuma.
mm, mm,
After kubakwa, akavaa longi yake, akabaki bila shati juu, na wakaendelea sasa tena.
mm, mm.
Okay, tulimpata bila shati.
Akazidi
Tulimpata bila shati.
akaanza kuuliza maswali, mbona nimekuja hapa mnanisaliti mpaka mnanibaka hadi nyuma, nasikia uchungu.
Mm.
Huyo kijana anamwambia bosi, lazima ningesikizia na wewe ndio tusaa tuende kwa huyu msichana.
Mm, mm,
Tena ikifika kwangu, huyo kijana hakuwa anataka huyo James aanze na mimi,
Mm-hmm.
mm.
alikuwa anataka yeye mwenyewe aanze.
Aanze na wewe.
Sasa hapo akakuwa na
Ndio James sasa akuwe wa mwisho.
hapo wakaanza mabishano mabishano, au wengine nao wanataka kulipwa. Yani kulikuwa na mambo mengi sana daktari.
Lakini hayo yote ilikuwa ni mipango ya Mungu. Ilikuwa lazima waweze kuvurugana hivyo, ndiposa wakiendelea na kuvurugana na sisi Mungu atuharakishe barabarani, ndiposa tuweze kufika mahali pale tukusaidie.
Tufike. Na Mungu ashukuriwe. Ui.
Hayo majibizano yote ilikuwa ni kwa ajili ya Mungu.
Imekuwa too much. James naye amekuwa too much sana.
Ni machungu ambayo umepitia, lakini pole sana kwa hayo. Lakini pia ushukuru Mungu juu mahali amekutoa na penye amekufanyia. Amekufanyia tu mambo yenye ingekuwa ni binadamu ungekuwa sasa hivi hauyupo tena.
Na sasa haya yote mimi ninge explain aje?
Wa?
Ningesema aje? Kitu kibaya kifanyikiwe Angie. Ningesema aje?
Hakuna hata kitu mbaya yenye ingemfanyikia juu jambo la kwanza Angie ako na kinga, na pili venye aliweza kukutana na matatizo kama hayo, Roho aliweza kunijulisha, na ndio maana uliona niliweza kuharakisha na tukaweza tukaelekezwa na Roho mpaka mahali pale na tukaweza kumsaidia.
Hey, this is too much.
Yaani vitu ambavyo nimeviona leo, hata wale wasichana walikuwa wanaingizana wenyewe vidole
What?
wenyewe kwa wenyewe.
Hey.
After huyu kijana amemalizia James, si alikuwa amemshikilia, wasichana wao wakaanza kuingizana vidole mpaka ule mwanaume alikuwa anaingizwa vidole hadi huko nyuma.
Mm-hmm. Mm. Jesus Christ. Ooh-wee.
Kweli dunia inaisha. Nilikuwa nashuhudia na macho yangu, lakini bado nilikuwa kwenye maombi nikiimbia Mungu, nikimwambia Mungu, kweli wewe ni mwema, kwa sababu kitu ambacho adui alikuwa amepanga juu ya maisha yangu
Ai, hapana.
Kimefanyikia maisha yao.
ndio kimewarudia. Nilikumbusha Mungu, ulisema watakuja kwa njia moja, bali utawasambaratisha kwa njia saba.
Hey.
Naye Mungu aliweza kutenda kwa njia saba.
Juu unaona hata mwenye kupanga hiyo njama yote sasa hivi tumemwacha akiwa hatarini.
Hey, James is not a good guy.
Lakini watu wengine si wa kusaidika daktari. Kama imagine singekuwa na kinga yenye niliponga na daktari, si ningekuwa hata nimekufa.
Ungekuwa umepitia mambo makubwa.
Sasa hiyo sasa ndio nilikuwa nauliza, hiyo sasa ingekuwa hii kinga.
Kama walikuwa wanataka ningekuwa nimekufa beki,
Alafu tena ukuwe mtu mwenye hajui kuomba.
ningekuwa nimekufa.
What would have happened?
Sasa mngekuwa mnasema rest in peace Angie B.
Hey. Jesus Christ, may God forbid.
Lakini haingefanyika kabla muda wako haujafika. Juu kumbuka anayepeana uhai ni Mwenyezi Mungu na ndiye tu ako na uwezo wa kuchukua.
Kabisa. Wai kuichukua ya.
Na haya mambo yote pengine hata Mungu alikuwa ameshajua utaweza kuyapitia, na ilikuwa ni funzo kwako, ndiposa ujihadhari na watu wengine, usikuwa unapigiwa simu na mtu na unaharakisha kwenda kumlaki katika airport.
Very true.
Mambo mengine yanafanyika tu ikuwe kama funzo, lakini pia ilikuwa ni ya kumaanisha sasa mi kulingana na venye naweza nikakuelezea, Mungu alikuwa anataka kukuonyesha kwamba wakati bado wako bado haujakamilika.
Kabisa.
Kunayo kazi mingi ambayo Mungu amekuweka mahali hapa duniani uweze kuitenda na haikukuwa imekamilika, na ndio maana amekuzuilia na hayo mambo mpaka tu wakati wenye Mungu ataona at least Angie B ameweza kukamilisha kazi yangu ambayo nilimtuma akafanye duniani. So mambo kama hayo ya kifo hayange kufanyikia mpaka tu wakati wa Mungu uweze kufika. Na ndio maana unaona amekuzuilia na mambo kama hayo, hujarepiwa, haujapigwa, haujauliwa, uko tu salama. Mungu,
It's not easy.
Yani unajua daktari, huko kando kulikuwa na mto mwingine kubwa juu kwanza walipita wakanionyesha mahali nikikufa watanirusha.
shukuru tu huyu Mungu mwenye amekuprotect.
Unajua akili yangu inazunguka vitu zote zenye amenipitia. Yes, mto kubwa sana, nilikuwa na shimo. Ukiangalia hivi hadi chini shimo kubwa sana, nilikuwa na maji. Sijui ni mto maji inapita.
Ni mto, si tumeiona.
Tumeiona ni mto.
Hapo ndio walikuwa wameitwa wananiambia nikikufa hapo ndio watanirusha.
Na hivyo ndivyo pia Roho alikuwa amenielekeza, ndiposa nikaambia kina Beki wanataka wakishakuwa wakutupe kwa huu mto.
Jesus Christ. Wakutupe kwa huo mto.
Eti ndio watu wasi realize, wasi nitafuta, niishie tu huko. Nibebwe na maji niende nikiendanga.
Na walikupeleka mahali hapo juu hakuna mtu mwenye atakaribia pale, hata ukipiga nduru hapo ungeokolewa na nani?
Hakuna, kwa sababu hata wakati nilifika hapo nikaangalia tu ni hapa.
Walikuwa wamesha survey wakaona hapo ndipo mahali penye watakupeleka.
Ukasema mimi kuisha.
Juu haikukuwa ni ati wamepanga kwa hiyo siku na wakafanya, walikuwa wameshakaa chini na wakapanga hiyo siku na walikuwa already wameshatafuta hapo mahali, si ati walishtukia tu tufanye. Walikuwa wameshafanya survey yao na wakaona hapo patakuwa mahali pazuri wakikupeleka juu hakuna watu, ni kwa kichaka tu, wakaona kuna mtu wenye watakutupa.
Eish.
Ndiposa sasa wakamove on na huyo msichana mwenye aliambiwa kupigie simu.
People are wicked.
I thank you Dr. Ann for everything. Like huwa kinga inasaidia sana, and being a prayerful person, it really helps sana.
People are serious. Ya hiyo pia inasaidia.
So I don't take that for granted because at least I can breathe and God has given me another chance to live in this world and to do the work that He has just chosen for me.
Yeah.
And
Uendelee kusaidia watu.
yeah, I will
Sasa hata Mungu mwenyewe aliona tu maisha yako vile umekuwa ukisaidia watu wengi, vile watu wengi wamesaidika kupitia kwako, akaona bado kazi ya Angie duniani haijakamilika.
Haijakamilika ya.
Na ndio maana unaona Mungu amekupea this another chance, at least uendelee na kusaidia watu wake. Kuna mtu pengine Mungu ameona mahali anahitaji umsaidie. Na huyo mtu mwenye ako mahali anahitaji usaidizi kutoka kwako, at least hata kama nitamsaidia lakini kupitia kwako, ndio hicho kilio chake ndicho kimekufanya Mungu akuweke hai mpaka sasa hivi na akuzuilie na hayo mambo yote.
Na Mungu azidi kukulinda mama. Mimi sitaki hiyo sitaki. James amekuwa mtu mbaya. James inafaa hata kama ni kushikwa, ashikwe akae jela. At least aende ajifundishe huko ndani. Ajifunze, ajue jinsi ya kuishi na binadamu. Mtu hafai kuact hivyo. Anakaa tu mnyama.
and then he's not ready to change.
Ametenda vibaya.
Hawezi change. James hawezi change.
Ndio maana mimi venye nimeona hawezi change nimemwachanisha hapo juu sasa sitaokoa maisha ya mtu mwenye bado ataenda kulilisha watu wengine. Wacha aangamie na at least watu wa Mungu wakae na amani.
James hawezi change.
Juu hata ningemuokoa katika kile kitendo bado hangefanya hayo mambo tena.
Na huyo hata usimuokoe. Hata usimuokoe, let him be. Apambane na hali yake juu.
Juu hata nilikuwa nimeplan, nilikuwa nimepanga waweze kunielezea kwa nini wamefanya kitendo kama hicho na mbona na wamefanyia watu wengine wangapi, lakini nikaona acha niachane na wao, mimi tu bora nimesaidia Angie B, wao wabaki wamalizane vile watamalizana. Hizo ni mashughuli zao, mimi siyuko, lakini tu bora wajue kunaye Mungu, na huyo Mungu ndio huyo sasa mwenye analipishia watu wake kizazi. Sasa James alikuwa amepangia Angie mambo mabaya na sasa yamempata, zimemrudia, sasa ni yeye ndo analia yeye mwenyewe.
Zimemrudia. Kabisa.
Juu hali yake penye yako najua ni mbaya zaidi.
We, Mungu asaidie watu wake.
Si vile alikuwa anataka nikufe, siwache akufe.
Wacha yeye hata yeye mwenyewe akufe kwa upanga.
Anayeua kwa upanga naye akufe kwa upanga.
Ukiua kwa risasi pia wewe ukufe kwa risasi. Wacha tu ikuwe hivyo.
Sasa mahali alikupeleka ili akuue, huko ndio ameenda kukufia.
Ilikuwa ni mwisho wake wa maisha.
Yeah.
Hey, James hana akili walai. Hata kama hivyo ndio dawa zinafanya watu,
Juu sasa huo ni msiba wa kujitakia. Yeye ndiye amejipangia kifo chake. Juu kama mambo hayangefanyika hivyo na kama hawangeweza kuenda mahali pale angekuwa hai. So hata wakimuua yeye ndiye amejipangia kifo chake.
sio poa,
Huo ni mwiba wa kujitakia.
sio poa walai
Wow.
Lakini tu shukuru Mungu at least. Huyu Mungu amekupigania
kabisa.
na amekutendea zaidi. Juu pia mimi najaribu kuimagine katika ile hali yenye tumekupata.
Hey, mimi leave alone that daktari. Mimi kenye bado inanishangaza, kenye bado inanishangaza ni tu huu Angie hangekuwa na hii kinga na chochote, na mali alitoka wenye aliwacha nyuma walijua anakuja kunisaidia mimi, ningejibu aje? Hiyo tu ndo bado imenishika.
Lakini Beki, ndio maana yake wakati daktari anapoanza kazi huwa anakwambia hata uko na kinga, unajua kitu haiwezi kufanyikia.
Yeah.
Hata mtu ajaribu nini, na watoto wako mko salama pamoja na dadako pamoja na familia yako,
Yeah, wewe already nilishakupea kinga. Kinga inakuanga ni kitu ya maana sana.
kwa sababu itakusaidia wakati wote. Hata ukikaa na mtu ajaribu kuwekea sumu kwenye chakula
Afadhali hiyo chakula imwagike, hautaikula.
Afadhali. Na nashukuru Mwenyezi Mungu.
ama mtu amekupangia hivi na yale, haiwezi kutendekea, kwa sababu hiyo kinga ni kinga ambayo inakuzuia na mambo mengi sana kwenye maisha.
Haitimii. Kinga ni jambo ya maana sana katika maisha ya binadamu. Na juu mimi ndio maana unaonanga kinga yenye mimi hupenda kupea watu ni kinga ya utakaso, kinga ya Mungu yenye haiishi na yenye haiwezi ikamalizwa nguvu na dawa zozote za waganga. Juu nikisha kupea kinga yangu, kinga ya utakaso ni hivyo. Hauwezi fanyikiwa mambo mengine na hakuna vile kinga yako itamalizwa nguvu na waganga ama nini. Itakuchunga maisha yako yote, ichunge familia yako, watoto wako. Familia yako kijumla inakuanga imekingwa na hiyo kinga.